Leo tujifunze kuhusiana na ugonjwa unaitwa gout. Gout ni aina ya arthritis, magonjwa ya joint ambayo yanasababishwa na mlundikano wa chembechembe zenye ncha kali za uric acid au tunasema uric acid crystals, ambazo hizi zinapokuwa zimerundikana kwenye maeneo ya joint zinasababisha mioto pamoja na kuumia kwa zile joint pamoja na tissue ambazo zinazunguka hiyo joint. Sasa uric acid inatokea wapi? Uric acid inatokea ina vyanzo viwili vikubwa. Chanzo cha kwanza ni chakula, hasa vyakula vya protein. Unapokula protein, hizi protein zinaingia kwenye mfumo wa chakula, ambapo kwenye mfumo wa chakula zinavunjwa vunjwa kutengeneza matofali madogo madogo ambayo yameitengeneza ile protein, ambayo matofali yanaitwa amino acid. Kuna matofali aina nyingi sana. Mojawapo ya matofali ambayo nataka tuendelee nayo inaitwa aspartate, kuna glutamine pamoja na glycine, lakini yako mengine, lakini haya ndio matofali ambayo yakiingia kwenye damu yakivunjwa vunjwa tena yana katika michakato ya shughuli za mwili yanatengeneza vitu tunaviita purines, ambazo hizi purines ndio baadaye ambazo katika mchakato wake wa shughuli mbalimbali unakuja kutengeneza uric acid. Sasa purines zina kazi nyingi, ndio maana hata mwili pia kama chanzo cha pili cha uric acid huwa unatengeneza purines zake zenyewe, kwa sababu purine inafanya kazi nyingi kama kemikali za kutengeneza kemikali za taarifa kwa ajili ya kutengeneza DNA, RNA na kazi zingine mbalimbali. Na kwa ndio maana mwili unazitengeneza pia. Kwa kutoka kwenye purines tunakuja kupata uric acid, ambayo uric acid pia ni ya muhimu kwenye mwili kwa sababu inatumika kama buffering system ya kuweza kubalance kati ya acid na base. Kumbuka mwili hautaki kuwa na acid sana, hautaki kuwa katika hali ya alkaline sana. Kwa hiyo vitu kama hivi acid hizi zinasaidia kuweka mwili katika hali ya balance. Lakini shida inakuja pale ambapo inapokuwa ni nyingi sana, kiasi kwamba ina accumulate, inakusanyana kwenye sehemu ambazo hazitakiwi na kutengeneza ugonjwa. Na mwili una utaratibu wake. Ukishakuwa na asidi nyingi, una hizi uric acid nyingi, mwili unaweza ukazitoa kwenye mwili kwa kupitia figo. Kwa zile zote za ziada zinakuwa zinatolewa. Kwa kadri zinavyokuwa zinatengenezwa, za ziada zinatolewa, zingine zinafanya kazi, za ziada zinatolewa. Kwa hiyo zinapokuwa hazitolewi vizuri au zinazalishwa nyingi kuliko vile ambavyo mwili unaweza ukazitoa, inapelekea hizi uric acid zinaweza zikaanza kukusanyana katika sehemu tofauti tofauti za mwili, kwa maana hasa kwenye viungo kulingana na mazingira yaliyopo pale. Na zinapokuwa zinakusanyana pale zinatengeneza kama vijimawe vidogo vidogo, kama vichembe chembe vidogo vidogo ambavyo vinakuwa na ncha, ambao hivyo vinasababisha kuchoma choma na kuharibu sehemu ile ya joint, na hivyo kupelekea maumivu makali, na inapelekea joint inaweza ikavimba. Unaweza ukapata wakati mwingine panakuwa na joto fulani au ukapata homa kabisa mwili mzima, na endapo kama hautaitibu vizuri unaweza ukapata sehemu fulani pamevimba, kitu tunakiita tofi, kitu fulani kimevimba fulani, ambao mtaalamu wa afya akikiona unajua kabisa hii ni gout. Lakini hiyo kama ukiwa kwa muda mrefu haijatibiwa. Lakini pia inaweza kusababisha hata ulemavu wa ile joint kama usipopata matibabu stahiki kwa wakati. Na kwenye upande wa vipimo, kipimo cha kwanza tunakiita joint fluid analysis, ambapo daktari anaweza akachukua majimaji yale ya kwenye joint akaenda akayacheki kuona kama kuna hizo crystals, lakini kama haionekani vizuri anaweza kama kufanya ultrasound. Na wakati mwingine tunafanya vipimo vya damu ambavyo nadhani mara nyingi ndio huwa vinafanyika, ambavyo tunaangalia kiwango cha uric acid kwenye damu kuona kama kimezidi kiwango kile cha kawaida. Na kipimo kingine ambacho kinaweza kufanyika ni X-ray. X-ray inasaidia kuonesha kiwango cha uharibifu wa gout kwenye joint husika. Kwa hiyo hii inaweza ikasaidia hata kwenye namna ya kupanga jinsi ya kufanya matibabu. Lakini kama nilivyokuambia, uric acid ina vyanzo vingi ikiwemo chakula chenyewe, lakini pia mwili wenyewe unaweza ukatengeneza. Kwa hiyo matumizi ya dawa peke yake yanaweza yasiwe yanasaidia. Lazima uweze kufahamu kwa nini umepata hiyo shida ya uric acid, chanzo chake ni nini, na uweze kukitibu vizuri. Lakini nataka nikuelekeze tiba ambayo unaweza ukaifanya nyumbani, aidha kwa kuongezea kwenye matibabu ya dawa ambazo umepewa hospitali, au wewe mwenyewe ukajitibu nyumbani kwa kutumia vitu rahisi. Kitu cha kwanza kabisa ni maji. Hakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha, yasipungue lita 2 kwa siku. Kama unaishi maeneo yenye joto kama Dar es Salaam, ongeza afike hata lita 3 kama wewe ni mtu mzima. Alafu kitu cha pili ni swala zima la chakula. Kitu cha kwanza kabisa chakula, zingatia vyakula, ule chakula hai. Nikisema chakula hai ni chakula ambacho kimetokana na mimea katika uasili wake. Epuka matumizi ya vyakula vya nyama, mayai, maziwa, samaki, kwa sababu aina hizo Za vyakula vinakuwa na protini nyingi, ambayo hiyo protini inatengeneza hizo purines za kutosha na uric acid za kutosha. Lakini unapokuwa unakula chakula hai, hata kama kuna baadhi ya vyakula hai kama maharage, uyoga, njegele, cauliflower pia zinakuwa na purines za kutosha. Lakini aina hizo za purines ambazo zinatokana na vyakula hai kama hiyo vyakula vya mimea haviongezi uric acid, tena vinasaidia kupunguza kwa sababu ya asili yake ya alkalinity ambayo inazo, tofauti na vile vya wanyama ambavyo vyenyewe vinazalisha purines nyingi, lakini pia zinatengeneza hali ya acidity. Kwa hiyo kama uric acid ikikutana na mazingira ya acidity yanasababisha uric acid inatengenezeka zaidi kuwa kwenye vile katika ile namna ya crystals. Lakini pia protini nyingi za wanyama zinaharibu figo. Kwa hiyo zinapunguza uwezo wa figo kuzichuja hizo uric acid zenyewe. Kwa hiyo uric acid pia inazidi kuaccumulate kwenye damu, inaongezeka na kutengeneza ugonjwa. Kwa hiyo epuka matumizi ya protini zote za wanyama, alafu concentrate na vyakula vya mimea sana sana. Kula vyakula vya mimea kwa wingi ambayo tunakiita chakula hai. Tiba nyingine ambayo unaweza ukaifanya ni activated charcoal. Activated charcoal ni tuseme mkaa tiba. Mkaa tiba, sio kila mkaa unafaa kuwa tiba. Mkaa mingine ni sumu, mingine haifanyi kazi vizuri. Lakini namna rahisi ambavyo unaweza ukaandaa yale makokwa yale ya nazi, baada ya nazi kuwa imekwanguliwa, lile likokwa lake, lile ganda la nje, unaweza ukaliosha vizuri, ukalianika mahali pasafi, alafu likishakauka unaweza ukalichoma katika sehemu ambayo hakuna mchanga mchanga, kama kwenye kibati, ukapata ule unga wake mweusi mweusi. Unaweza ukauponda ponda, ukauchekecha vizuri, ukapata unga wake ambao ni mzuri. Ule unaweza ukautumia ni kama activated charcoal, au unaweza ukaenda ukanunua pharmacy activated charcoal. Ukishapata activated charcoal, unatumia kijiko kimoja cha chai, kile kidogo cha chai cha huo unga wa activated charcoal kwenye maji ya uvuguvugu kikombe kimoja. Kwa hiyo kijiko kimoja cha chai kwenye maji ya uvuguvugu kikombe kimoja, unakoroga ile, unakunywa asubuhi na jioni. Kwa hiyo asubuhi lisali moja kabla haujala au kabla haujanywa dawa kama unatumia dawa. Yaani kwa hiyo usichanganye activated charcoal na chakula au dawa kwa muda mfupi. Kwa hiyo upe angalau lisali moja kati ya dawa au chakula pamoja na hiyo activated charcoal. Kwa hiyo unafanya asubuhi lisali moja kabla ya chakula au dawa, na jioni pia kabla ya chakula au dawa kwa siku 10. Kwa hiyo ukifanya kwa siku 10, wakati huo ukifanya chakula hai inakusaidia sana kuweza kupata matokeo mazuri sana ndani ya muda mfupi. Hii inakwenda pamoja na matibabu mengine ambayo daktari wako amekuelekeza. Kwa hiyo ili uweze kujikinga na ugonjwa huu, vitu vifuatavyo lazima uvizingatie. Kitu cha kwanza, punguza au epuka kabisa matumizi ya protini za wanyama kama ambavyo nimeeleza. Kitu kingine, hiyo ni kwa sababu inaongeza inflammation, inazalisha purines nyingi, lakini pia inaharibu uwezo wa figo kuweza kuchuja na inatengeneza mazingira ya acidity ambayo ni rafiki sana kwenye magonjwa kama uric acid au mawe kwenye figo. Na shida nyingine, kitu kingine, epuka matumizi ya sukari. Matumizi ya sukari. Sukari inaua sana figo, inapunguza uwezo wake wa kuweza kuchuja, kwa hiyo uric acid zinajaa kwenye damu. Kwa hiyo zinakutengenezea mazingira ya kupata magonjwa kama hayo. Kwa hiyo matumizi ya keki hizo, biskuti, soda, kuongeza sukari kwenye chakula, vyakula vyote ambavyo vimekobolewa, hizo junks, chips, ni vyakula ambavyo vinaongeza wanga, masukari mengi kwenye damu na inaua figo. Kwa hiyo unaweza ukapata magonjwa haya kirahisi sana. Vile vile matumizi ya pombe, epuka matumizi ya pombe. Pombe inaharibu pia figo. Lakini pia kama una kitambi au una uzito mkubwa, punguza. Ni kihatarishi kikubwa cha wewe kupata magonjwa haya ya gout pamoja na shida zingine za figo. Na kama haufahamu vizuri bado jinsi gani unaweza ukapangilia chakula hai, unaweza ukatazama hii video hapa, nimeeleza vizuri, au ukaangalia maelezo kwenye description, nimeweka link. Unaweza ukaangalia na ukajifunza vizuri chakula hai kikoje na unaweza ukakifanyaje kazi ili kuweza kupata matokeo mazuri. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Dr. Nature. Mungu akubariki sana.